Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo itazungumza juu ya moja ya vipengele muhimu vya kujiweka mbali navyo katika kujenga mahusiano mazuri katika kuamiliana na watu. Ni mwendelezo katika kujenga misingi ya watu kuwa na mahusiano mema katika jamii. Katika hotuba iliyopita tulikuwa tunaangazia vipengele vinavyopatikana katika Suratul Hujurat aya ya 12, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu. Tuliangalia kipengele cha ujasusi, tajassus. Ama leo tuangalie kipengele kinachofuata, wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane baadhi yenu kuwasengenya wengine. Kipengele cha kusengenya, tunahimizwa na Uislamu kujiepusha na tabia ya kuwasengenya wengine. Malghiba, kusengenya ni nini? Ikitajwa kusengenya ni kitu gani kinakupitia katika akili? Malghiba, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa amekaa na masahaba wake, mfano wa tulivyo hivi mimi na nyinyi, aliwauliza masahaba asema, atadruna malghiba, mnafahamu kusengenya ni kitu gani? Kwa sababu katika kuifasiri Qur'an huingiza katika matendo, viko visawe, yako maneno ambapo usipoyatafsiri ukayaelewa ni vigumu sana kuingiza ujumbe wa Qur'ani kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo inaweza kutajwa kusengenya na wewe ukabaki unajalia ama unaelea, usifahamu katika uhalisia kilichokusudiwa. Hautaweza kujizuia na kile ambacho kimekatazwa au kutekeleza vizuri kile ambacho kimeamrishwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza masahaba, tumekatazwa kufanya usengenyi baadhi yetu kwa baadhi, lakini atadruna malghiba, je, mnajua kusengenya ni kitu gani? Madha qalu, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam. Suala la kusengenya, anayejua kwa uzuri zaidi kilichokusudiwa ni Mwenyezi Mungu, lakini pia mtume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua akasema, alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, ay bima yakrah. Kusengenya ni kumzungumza ndugu yako, kumtaja ndugu yako kwa kitu ambacho akikisikia atakasirika, atachukia, hatopendezwa. Jambo ambalo unalizungumza kuhusu ndugu yako, akisikia ameongelewa juu ya jambo fulani, Atakasirika, atachukia, hatopendezwa. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapokea kitu kipya kabisa. Moja ya masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia nina suali katika hilo. Afaraaita in kana fi akhi ma aqul ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, tumefahamu vema kwamba kusengenya ni kumtaja mtu kwa jambo ambalo akisikia anakerekwa. Sasa nauliza, unaonaje lile jambo ambalo nalisema kwa huyu ndugu yangu, hilo jambo ni kweli analo? Ili jambo analo ndugu yangu huyu ni mwizi, lakini hapendi kusikia akitajwa kwamba huyu bwana ni mwizi. Ndugu yangu huyu baya ni mzinzi, lakini hapendi kutajwa kwa tabia yake. Unaonaje ya Rasulullah kama tunachomuongelea ni kitu ambacho ni tabia ambayo ni hali ambayo katika uhalisia anayo? Mtume akasema tabaan, in kana fihi ma taqul, in kana fihi ma taqul faqad irtabta, ikiwa hicho mnachokizungumza kuhusu huyo ndugu yenu, basi hapo ndipo panapokusudiwa kwamba umesengenya. Yaani ukamtaja kwa tabia, kwa hali, kwa namna yoyote, kwa jambo ambalo akisikia atakasirika, lakini katika uhalisia hiyo tabia ni kweli anayo, hiyo hali ni kweli anayo. Mtume anasema hasa huko ndo kusengenya kwenyewe kuliko katazwa ndani ya Qur'an. Wa in lam yakun fihi, na hilo jambo kama atakuwa hana, utabeba dhambi mbili. Faqad bahatta, utakuwa umemzulia, umeleta buhtani, umeleta uzushi, umemzulia, utakuwa umesema uongo. Kwa hiyo umemsengenya, lakini kwa jambo la kumsingizia. Kwa hiyo utabeba dhambi za aina mbili. Ndugu zangu katika imani, hadithi imepokelewa na Imam Muslim pamoja na Abu Daud na Tirmidhi na Nisa. Kusengenya kunaweza kuhusu maumbile ya watu, lakini yanaweza kuhusu hali ya mtu, hali yake ya maisha, lakini inaweza kuhusu tabia na inaweza kuhusu nasaba yake. Haya yote yanaweza kuhusika katika usengenyi wa watu. Usengenyi si kingine, ni kuzungumzia watu, lakini mnazungumza juu ya ama hali zao, ama nasaba zao, ama unazungumza juu ya maumbile yao na mengine yanayowahusu watu, lakini wakiyasikia watakerekwa. Hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha alimsemeza wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu ya mkewe Mtume sallallahu mwingine akiitwa Bi Safia, akawa anamsemeza juu ya umbile lake Bi Safia kwa ufupi wake, lakini akasema katika namna ambayo ni kama vile amemkejeli. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Bibi Aisha radhiyallahu anha, laqad qulta kalima, laqad qulta kalima, umezungumza neno, lau musjatil bahr, kama neno hilo lingepelekwa kwenye bahari likachanganywa na maji ya baharini, la muzjati, Bahari ingechafuka, bahari kwa neno hilo ingelichafuka kwa sababu ya hilo tamko ambalo amelitumia kumzungumza mke mwenzie kwa namna ambayo kama atasikia atakasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, umesema neno ambalo lau lingalichanganywa na maji ya bahari, basi hayo maji yangelichafuka kwa tamko hilo, kwa sababu ya athari mbaya ya kusengenya watu. Na kusengenya ni dalili ya uovu moja, lakini kusengenya pia ni dalili ya uoga, kwamba moja, kule kumtaja mtu kwa mabaya, mtu anakuwa na pupa na hamu ya kumwaibisha, anakuwa na pupa na hamu ya kumtia aibu au dosari. Lakini jambo lingine ni dalili ya uoga, kwa sababu hawezi kusema mbele yake, na hata kama alikuwa anasema, ikitokea ametokea, anabadili maneno, haendelei kuzungumza ili asisikie. Kwa hiyo ni dalili ya uovu, lakini pia ni dalili ya uoga katika jamii. Lakini wakati mwingine inaweza kumchochea mtu ambaye kazoea kuwasema watu kutunga maneno ambayo wakati mwingine pia ni ya uongo. Watu wenye mazoea ya kuwasengenya watu, ndimi zao haziishi kumpita mtu bila kumsema. Yaani kiasi cha mtu kupita tu lazima atafute neno lolote la kusema juu yake. Lakini wakati mwingine kuwatia aibu na dosari, wakati mwingine hata kama watakuwa hawana aibu hizo, kwa sababu tu mtu amezoea kujadili watu. Wanafilosofi wa dunia wanasema watu wako aina tatu: empty minded, discuss people, watu ambao kichwani hamna kitu, hamna issue, muda wote wanashughulika na kujadili watu. Average minded, akili ambayo ni ya wastani, discuss issues, inajadili matukio, angalau kujadili kwamba kuna jambo moja mbili tatu katika jamii yetu. Lakini excellent minded, akili ambayo ni nzuri imetulia, discuss solution, inajadili suluhisho ya matatizo yanayoikabili jamii. Falyanzuru ahadukum, kwa kila mmoja wetu sasa anaweza kutazama yeye anaingia katika kundi lipi katika makundi haya matatu. Ubaya wa jambo la kusengenya umepigiwa mfano mbaya ndani ya Qur'an. Allah auliza swali, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Mfano mbaya sana. Je, mmoja wenu angalipenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? La, hampendi. Mmekarahishwa kwa hilo. Moja, imefananishwa na mtu katika hali ya kawaida. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kula nyama ya binadamu mwenzake, lakini hapa imekwenda mbali zaidi katika kutia msisitizo, sio tu ya binadamu wenzake, lakini kula nyama ya ndugu yako. Yaani kula nyama sio tu ya binadamu, lakini kula nyama ya ndugu. Lakini sio tu ya ndugu, bali ndugu mwenyewe, yani maiti amekufa alafu ukamla. Ndiyo mfano uliofananishwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, atadruna man huwa muflis, mnamfahamu ni nani aliyefilisika? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Masahaba wakasema muflisi kwa tafsiri yetu tunayojua Ni mtu ambaye la dirhama lahu wala mataa, hana pesa lakini hana makazi, hana furnitures, hana vitu vya dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hapana, muflis kwa tafsiri inayokusudia ni yule atakuja siku ya Kiyama ana swala zake safi kabisa, ametoa zaka, amefunga Ramadhani, lakini bahati mbaya katika maisha yake viko vitu alividharau, alivichukulia ni vidogo vidogo. Moja katika mambo hayo, alikuwa na utamaduni wa kuwasengenya watu, alikuwa na dasturi ya kuwasema watu, na ikawa ndiyo tabia yake. Na katika kufasiri anasema siku ya Kiyama watakuja watu hawana nyama, watakuwa ni skeleton tupu, ni mifupa mitupu, lakini hao watakuwa wanawatafuta watu waliokula nyama zao, watu waliokula nyama zao. Kisha namna yao ya kufidiwa, tuukhadhu min hasanatihim, inachukuliwa wema wa wale ambao waliwasengenya watu, wema wa swala, wa saum, wa zaka na amali nyingine, wanajaziliziwa hawa watu ambao walisengenywa. Na itategemea kwa kiasi gani, ni kwa idadi ya kiasi gani ulisengenya watu. Kama ulisengenya watu kwa wingi, amali zitachukuliwa, watapewa. Kama msururu wa watu bado upo, itabidi yachukuliwe madhambi ya wale wanaodai, upewe wewe. Thumma turiha fi nar, kisha unapelekwa katika moto. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakuwa ni muflis, amekuja na amali zinazotosheleza kwenda peponi, lakini kwa sababu ya watu kudai, wakiwemo watu waliosengenywa, atafilisiwa amali zake, ujira wake wapewe watu hawa, kisha yeye achukue madhambi yao apewe yeye, kisha apeleke katika moto. Na swala la kusengenya ni jambo zito katika Uislamu, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, watu wengi kwa bahati mbaya hawajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichukulia katika uzito wake na kulifanya ni zaidi ya mtu kuwa mchawi, kula nyama ya mtu, lakini mtu yenyewe unayekula ni ndugu yako, lakini ndugu yako aliyekufa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na atuweke mbali na tabia hii ya usengenyi. Pamoja na katazo kubwa katika Qur'ani la kuwasengenya watu, yako mazingira ambayo kwa sababu ya dharura yameruhusiwa kwa jamhuri ya wanachuoni, kwa kutazama mazingira na kwa kuzingatia uzito wa katazo, inaruhusiwa kuwasengenya watu kwa masharti maalum. Katika mambo ambayo yanaruhusiwa ndani yake mtu kufanya usengenyi kwa sharti maalum, mtu aliyedhulumiwa anaruhusiwa kusema mabaya ya mtu kwa watu ambao anahitaji wampe msaada, wakae wamjadili na watafute namna ya kumtafuta na kurejesha haki ya mhusika. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man dhulim wa kana Allahu samian alima. Mwenyezi Mungu hapendi kueneza mabaya ya watu, aibu za watu, isipokuwa kwa aliyedhulumiwa. Anakwenda anaeleza mtu fulani yuko hivi, amefanya moja mbili tatu, katika mambo ambayo amedhulumiwa, amepewa ruhusa, na wale wanaopewa wanaweza kujadili katika namna ya kumpata ili kujua mtu huyu ni nani, ili aweze kukabiliwa na kurejesha haki za watu. Lakini jambo namba mbili ni kujadili mabaya ya mtu na vile alivyo kwa lengo la kumpa dhamana maalum. Kwenye muamala wetu wa kimaisha, unaweza kuhitaji mtu wa kushirikiana naye katika biashara, lakini unaweza kuwa una kijana unahitaji kumsimamia juu ya kupata mke, au kinyume chake ni mtu anahitaji kumuoa binti fulani.
Watu wa jamii yake bila shaka watakuwa wanawajua zaidi. Hizi ni dhamana nzito. Au wakati mwingine mnatafuta mtu wa kumpa nafasi fulani, kufanya uchunguzi na kupata taarifa zinazomhusu zinaweza kupelekeeni kuingia katika usengenyi ambao mlango wa dharura umefunguliwa kwa sababu maalum. Vinginevyo ukifungwa moja kwa moja mnaweza kujikuta mnakosa nafasi ya kumjadili mtu, na hata interview pia zitaondoka. Kukaa mkajadili mtu nataka tumpe jambo fulani, lakini kujua ABC zake inakuwa ni muhimu. Mlango huu unafunguliwa kumsengenya kwa muda na kwa dhamira nzuri, kama tutakavyoona katika shuruti kwamba mnamjadili, unasema kwa namna yake bana, kipindi cha nyuma alikuwa ni mlevi, sina hakika kama atakuwa ameacha, ili huyu kijana ambaye anakusudia kuingia kwa yule mwanamke au yule mwanamke anakusudia kuingia kwa kijana wa kiume achukue ile tahadhari, asije akatumbukia katika sehemu ambayo sio stahiki. Au mtu ambaye amekusudia kuamiliana na mtu katika biashara, katika ushirikiano, akamchukua mtu ambaye dasturi yake inayojulikana kwenye jamii yake ni ya utapeli na ukosefu wa uaminifu na vitu kama hivi, kwa sababu ya ulinzi wa mahusiano ya kijamii na ulinzi wa mali za watu na ulinzi wa vitu vya watu, hapa panafunguliwa mlango ruhusa ya kusengenya kwa idhini maalum, kwa hitajio maalum. Lakini pia kwa jambo hili, kwa mfano, inatajwa Fatma binti Qais radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wawili wamekwenda kuposa, wanamposa Fatma binti Qais. Lakini alipoulizwa Fatma mwenyewe akawa anawajua, ana ABC zao. Mmoja akasema juu yake, akasema innahu saluk la mala lah. Akasema ya Rasulullah, huyu mmoja shida yake ni maskini, hana mali, hana mali yoyote. Hapa kamtaja katika ila zake, katika aibu zake, lakini anamtaja kwa maana ya kuonesha ni kwa nini anafika pahala asingeweza kumkubali. Lakini mwingine akasema waqala ni al-akhar, na akasema juu ya mwingine innahu la yadau asahu an atiqihi, shida yake yeye hatoi fimbo mkononi, yani yeye ni fimbo mkononi. Fimbo mkononi anamaanisha nini? Yani innahu kathiru dharbi linnisa, tatizo lake kubwa huyu ana tatizo la kuwapiga wanawake, yani haishi kuwapiga wanawake, ndio maana siko tayari kuolewa naye. Kwa hiyo hizi ni desturi mbaya katika jamii, na akisikia mtu atakasirika, lakini kwa sababu ya kulinda maslahi yaliyoko mbele inaruhusiwa kumjadili kwa kumtaja kwa sifa zake zisizopendeza. Lakini tatu, kumtafuta mtu na ikawa njia pekee ya kumpata kwa urahisi ni kutaja sifa yake. Ya unaweza ukaa kila ukieleza inakuwa ngumu, sema yule bwana ambaye ana makengeza unamfahamu. Kwa hiyo inawezekana kuna watu ambao wametupia wamepata majina kama yale, na watu wanaitwa dhuli ya daini, ana mikono mirefu, ni kama sifa yake. Kwa hiyo inaweza kuwa mazingira kama hayo, bwana yule bwana mfupi, yule bwana mrefu, hivyo ikitumika njia kama hiyo pia ikawa ndio njia nyepesi ya kumpata mtu anayetafutwa kwa wepesi, inakubalika kisheria. Lakini nne ni kutaja aibu za mashahidi, aibu za mashahidi wa habari mbalimbali pamoja na wasimulizi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masala mengine ya kidini, ili kueleza uimara wa upande mmoja, ili watu wapate wepesi wa kuchukua ushahidi na kupata udhaifu wa upande mwingine, ili waweze kuepuka kuchukua porojo ambazo zinakuwa zimekosa ushahidi wa kutosha. Hili jambo pia linakubalika katika sheria ya Uislamu.
Lakini namba tano ni kutaja aibu za mtu katika mjadala wa kufikiria namna ya kumsaidia. Kwa mfano Qur'an inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'idah innaha alayhim mu'sadah fi amadin mumaddada. Ukitazama hapa pamezungumza tahadhari na indhari kubwa ya kuwaonya watu wenye desturi ya kulamba visogo vya watu, kwa maana ya kuwasengenya watu. Lakini ikaonekana usengenyi ulioguswa hapa ni usengenyi wa hali. Usengenyi wa hali, mtu ana hali duni, uvaaji wake sio mzuri, yani hali yake ya maisha, alafu watu wanamsengenya. Kisha Allah anasema ole wao wenye kulamba visogo vya watu, ambaye anakusanya mali na kuzihesabu, alafu anatia mfukoni, anapeleka, anaweka benki, anajilimbikizia tu, akidhani mali yake hiyo itakaa milele na itadumu daima. Kalla, hivyo mfanyavyo wala sivyo. Atavurumizwa mtu kupelekwa katika moto wa hutama. Hapa kilichoonyesha ni kwamba huyu mtu anayemsengenya alikuwa na uwezo wa kusaidia. Sasa fulani ana hali fulani, fulani ana hali hivi, fulani yuko hivi, anavaa vibaya, yuko hivi, atembea peku. Kinachotarajiwa ni kwamba angekuwa baada ya kujadili vile tunaweza kumsaidiaje. Kila mtu anaangalia kutoa chochote katika kila alichojaliwa, mnamsaidia yule mtu. Sasa hamwezi kumsaidia mpaka mjue kiwango cha shida yake. Sasa pale mnaruhusiwa kujadili kwa lengo la kwenda kumsaidia. Pale mnataja ubaya wake, lakini wakati huo mna nia ya kwenda kumsaidia kutoka katika hali zenu nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia.